Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good, guys. And guys, as we know that Lebanon kuna vita na ni vita kali sana by the way. Tunaona watu wakihangaika Lebanon, tunaona bomu zinalipuliwa kila siku na those people, hao watu wako kwa shida sana, sababu unakuta hadi wengine to the Lebanese people, unakuta wale watu pia wengine wako kwa street, kama mtu kwake kumebomiwa, ametoka ameenda kuomba kwa kukaa kwa mtu. I think you have seen all those. But sasa me something has made me worry, imenimake nikakuwa ashamed, imenimake nika feel like I don't know what. It's something about Rosie, Rosie the nanny. Yani Rosie the nanny anajaribu kutuonyesha that she disowns Kenya, she disowns Kenyans, she don't love the Kenyans in Lebanon, she don't care about the Kenyans in Lebanon. And the reason as to why I'm saying this, guys, tunaona Rosie kwa interview and the only thing that Rosie anaweza kumbuka ni bosi wake na watoto wake. She is there, even she want to cry akiuliza hao watu waende Kenya. Guys, let me ask you, according to your thinking and according to you, do you want to tell me that those people, they have no relatives who are outside Lebanon? Wako na wao, lakini sababu kumefungwa wawezi toka, that why watu wengi mnaona wamebaki Lebanon. But wale ambao wanapata nafasi ya kutoka wanatoka wanaenda. And I don't see how the boss, sababu boss alikuwa amekuajiri, apart from kukujua, kukuajiri, kumfanyia kazi, kuchukuliwa, that is slavery, hakuna kitu ingine anakujua. So I don't see how a Arab atakutrust kiasi ya kwamba akuletee mtoto wake ukae na yeye. Sioni the reason as to why a Arab person ama boss atakutrust kiasi ya kwamba atoke kwake, aache nyumba yake, aache kila kitu yake, akuje aishi na wewe Kenya, na ni kuajiri alikuwa amekuajiri. Guys, let me tell you one thing. We are not loved. Si ati hao watu wanatupenda, hawa watu wanapenda kazi zetu. Guys, I want you to listen to the clip of Rosie akisema, akiambia huyo boss akuje na watoto waishi kwa nyumba yake. Listen to this clip.
Ndio sasa hata war ikiisha, hata unashindwa hao watu watarudi aje kwao, waende makwao na kumeshabomiwa. So huyu mokoro venye niliforwardiwa video za hao watoto na venye kunalipuliwa, I had to talk to mokoro, nikamwambia aki mimi na propose, even up to now I'm still proposing that, and nikamwambia kama ni kubaya sana, you come here in Kenya. Indeed in Kenya tuko na places fiti. I can offer my places. It is not a big apartment, but you can still come and live in Kenya. Akaniambia airport are closed. Hatuwezi kuja, hakuna venye tunaweza toka, hakuna kuingia.
Okay guys, guys, umesikiza hiyo clip?
But namwambia hata sahi, hata kama anaweza watch video mam Jinani.
That is Rosie the nanny mwenye hata kama ako na huruma, hata kama ana feel, at least angeweza kwanza kuonyesha that he cares about those Kenyans. Guys, those Kenyans wako Lebanon, hawana familia zao kule. Wengine unakuta wako kwa street, wengine tunawaona wakilia wakisema that they are bosses, walitoka wakawaacha kwa nyumba peke yao, wameamka wakakuta hakuna watu.
Huyu mokoro venye niliforwardiwa video za watoto na venye kunalipuliwa, I had to talk to mokoro, nikamwambia aki mimi na propose, even up to now I'm still proposing that, and nikamwambia kama ni kubaya sana, you come here in Kenya.
Tunaona wengine wanatembea kwa street, tunaona wengine wanaenda wakitafuta kazi ndio at least wapate mahali pa kukaa, wanashindwa wanaweza saidiwa na nani, wanashindwa wanaweza fanya nini. Wale watu unakuta hadi wakipigia ofisi hazichukui simu.
Indeed in Kenya tuko na places fiti.
Simply because hata hizo ofisi hatujui ziko wapi.
I can offer my places. It is not a big apartment, but you can still come and live in Kenya.
Labda hata wao wanajaribu kujificha sababu ya hiyo vita.
Akaniambia airport are closed.
Hiyo vita ina affect kila mtu.
Hatuwezi kuja, hakuna venye tunaweza toka, hakuna kuingia.
So Rosie kukuja hapa kutuonyesha that unalilia bosi wako sana na watoto wako na ni mahali ulitoka, ni mtu hamtawahi patana, not unless utake kurudi Lebanon.
But namwambia hata sahi, hata kama anaweza watch hii video, Mam Jinan, please bring Maria and Katie to Kenya.
But we are not praying for you to go back to Lebanon. We are praying for you at least uweze kujiendeleza ukiwa kwa nchi yako venye uliamua. But at least you should be having that feeling that you are feeling you are Kenyans, that unapenda Wakenya wako. Not to start saying that, oh, I feel for these kids, until Lebanese people are asking, what kind of a lady is this? Yani badala hata afikirie Wakenya wenzake ama aseme the people should pray for the Kenyans, ye anaombea mtu mwenyewe ako na pesa, anaweza shift kama leo aende Dubai, anaweza toka Lebanon aende America, anaweza toka Lebanon aende another country peacefully. Si kama yule Mkenya mwenye ako pale anahangaika hata hiyo ticket atailipa anji afike Kenya. Rosie, umetulet down. Tunakupenda lakini umetulet down sana. In fact, umetulet down. We loved you and we love you, but what you have done, it is to show that you don't love Kenyans in Lebanon, you love your boss. In fact, hata ungekuwa ukituonyesha that you are caring about those ladies you left in that house. Na kama huyo boss wako ni mzuri, na kama anakupenda, anapenda Kenyans, mbona hakusafirisha hao wasichana wako hapo? Awasafirishe ndio wakuwe safe. Tena this boss can be doing a content. He is full of content. Me, by the way, even I don't believe this boss. Anaweza kuwa anafanya content zake. But you are there in the interview, even you want to cry. Surely. Tuonyeshe hata kama ni kale ka upendo kandogo. Tuonyeshe that uko na ile upendo, unapenda hao Wakenya, unawajali. At least you could be saying that the government should know how to rescue those ladies who are there. But you are there crying how those kids and the bosses and the children can be rescued. Anyway, wewe ndio unajua chenye ulipewa, but if it comes any other time you travel to these countries, just know that Mwarabu hakupendi wewe. Mwarabu anapenda kazi yako. Mwarabu anapenda kazi yako, and it's good that still mna communicate na huyo boss. It's good, continue with the same love. Yeah, but hapo umetulet down. Umetulet down kabisa. Ama aje guys, ama nyinyi. Anyway, sisemi kwa ubaya. Guys, sisemi kwa ubaya. I'm not judging her badly, but venye ametuonyesha, sio hivyo guys. But guys, let us pray for those people in Lebanon, tuwaombee, sababu wale watu wanahangaika kule, wale watu wengi wako kwa street, wale watu wengi unakuta wamebomiwa na nini zao zimechomwa, passport zao zimechomewa huko. We know that there are those three who are counted dead. And just the other day, I have a friend of mine who was telling me that nyumba yao imekuwa bombed na hajaweza kuchukua anything. Guys, when we communicate to those people who are in Lebanon, wakati umepigia mtu simu hivyo, unasikia hiyo milipuko ya hizo bomb. So huyo mtu kabisa kabisa unaona hayuko safe. Unaona tu kabisa kabisa hayuko safe, hata kama hajafikiwa na hizo bomb bado hana ile amani. So guys, let us pray for them. Tuungane, tuwaombee. Yeah, at least mtu akiwa mahali hapo, ukiweza kuomba unakumbuka wale watu wenye wako Lebanon. Na Mungu atazidi kuwapigania na kuwaficha guys, only that. Hakuna mtu mwenye anaweza furahia akienda place kama hiyo akiwa mzima, Lakini hataweza kurudi kwao, hata zile jeneza tunaonanga huyo mtu hatarudi, sababu kuchomeka, guys, ni kitu hauwezi sema ati huyo mtu amerudishwa nyumbani, mwili yake haitaonekana. Are you getting me, guys? We are not saying people to die, but let us pray for those people. At least watu warudi nyumbani wakiwa wazima, at least kufunguliwe watu waweze kurudi nyumbani, and guys, everything will be okay. Thank you guys, I love you so much, nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video.